Kuhani. Shika hata hilo neno makuhani.
Ikawa walipokuwa wakienda
Alafu ikawa walipokuwa wakienda walifanya namna gani kanisa?
walitakasika, walitakasika.
Walitakasika. Alafu na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu akisema, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria.
Naye alikuwa ni mtu yupi? Msamaria.
Msamaria.
Maliza sasa.
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Wale kenda wa wapi?
Wale kenda wao wapi? Hilo ni nini sasa? Ni swali.
Swali.
Tabibu mkoyo.
Yesu mwenye huruma atuletaye
Hiyo kipaza sauti vizuri. E faraja Yesu Mwokozi we, imba imbeni malaika sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana.
Mwokozi wetu.
Stanza 2.
Na hakuna jina jingine
Mkutano tuimbe.
linalofaa sifa
Au kutufurahisha isipokuwa lake. Imba imbeni malaika sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Sijui atakapokuja mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri, utwambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute, tuwe tukimngoja yeye. Tukimngojea, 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 twakesha twangoja yeye. Katika vitabu vine vya kwanza katika Agano Jipya, vitabu vya ngapi? Vya kwanza vine vipi? Matthew, Mark, Luke and John. Shika vizuri. Hivi vitabu ni vitabu vya Injili. Naomba ushike hii foundation, kwa sababu nikianza kuingia ndani huenda ukakosa kitu, lakini ukinishika hapa vizuri tutaenda vizuri. Vitabu vine vya kwanza vya Agano Jipya tunaviita ni vitabu vya nini? Vya Injili. Sawa sawa. Hivi vitabu, kitabu cha kwanza kinaitwa Mathayo. Vitabu hivi cha pili kinaitwa cha tatu kinaitwa, cha nne kinaitwa.
Luka, Yohana.
Vitabu hivi vyote vinashughulika kumleta kwetu Yesu Kristo. Vinashughulika kumleta nani? Yesu Kristo kwetu, ili kwamba tuweze kumwelewa. Kwa hivyo Mathayo alichokiandika alikuwa anamwandika Yesu Kristo. Marko alichokiandika alimwandika nani? Yesu Kristo. Naye Luka alipoandika alimwandika nani? Yesu Kristo. Na Yohana alipoandika naye akaandika nani? Yesu Kristo. Lakini waandishi hawa wote walipokuwa wakiandika vitabu hivi hawakuanzia na wazo moja. Kila mtu alileta wazo lake na huyu akaleta wazo lake, lakini wote the main point Ama the main focus ilikuwa ni nani? Yesu Kristo. Sasa shika hapa tena vizuri. Mathayo anamleta Yesu Kristo kwetu sisi kama mfalme. Mathayo anafanya namna gani? Anamleta kwetu sisi kama nani? Mfalme, ambaye Wayahudi walikuwa katika akili zao wakijua kwamba yuko mfalme ambaye atakuja na afanye namna gani? Atuokoe kutoka mikono ya kina nani? Ya Warumi. Sawa sawa. Kwa hivyo Mathayo yeye kalamu yake inapoanza anamwandika Yesu Kristo kama nani? Mfalme. Marko anapoingia kuanza kumwandika Yesu Kristo, anamleta kama mjumbe mwenye haraka. Na ndio maana wasomi wazuri wa Biblia, ukisoma kitabu cha Marko utasikia neno ambalo limejirudia rudia immediately. Yaani unasikia Yesu Kristo akatoka katika kijiji kimoja immediately akaenda katika kijiji kingine. Maana yake ni Yesu mwenye nini? Haraka. Nami nawaletea Yesu mwenye haraka katika maisha yenu. Unapopata shida, Yesu awe wa haraka katika maisha yako kukusaidia. Hata mwezi sema amina. Hili ndio shida la darasa sasa. Na niliwaambia mimi nafanya namna gani? Nafunza wanafunzi. Kwa hivyo wanafunzi lazima waitikie nani? Mwalimu. Nilikuwa nimesahau. Yuko mke wa Eldadoya hapa, nimemuona. Ako wapi? Simama utusalimie. Nitasema kwa nini? Kwa sababu nitatembea na hiyo line. Simama utusalimie. Sijaona Eldadoya hapa lakini nimekuona. Happy day. Happy Sabbath. Eldadoya aliponipigia simu, unajua nilijiuliza swali. Kama mnaongozwa site na mwanajeshi, ili kanisa linaendeshwaje? Kwanza aliponipigia simu aliniuliza, Geoffrey, umepata maagizo yangu? Nikamwambia ndio, Elder. Ufanye hivyo. Uhubiri 1 hour only. Hivyo ndio aliniambia. Kisha baadaye lunch time uchukue tu fundamental beliefs ufunze. Tumemalizana na wewe. Mungu akubariki. Akakata simu. Nikajiuliza swali, we hapa kweli nimekuwa approached kijeshi. Are we together? Sasa nikajiuliza swali, site mnaendeshwa endeshwaje? Kama mimi niliendeshwa hivyo, nyinyi toa viti hapa peleka huko. Msimulaumu kwa sababu ni lugha ambayo wanajeshi wanafanya namna gani? Wanaitumia. Kwa hivyo nashukuru sana. Sasa twende. Nimesema Marko anamleta Yesu kwetu kama mjumbe mwenye haraka. Tunakuja kwa mtu ambaye anaitwa Yohana. Yohana yeye anaposhika kalamu yake, shika hili sasa vizuri, na ndio maana utajua Yohana ndiye mtu tofauti kabisa kumleta Yesu Kristo kwetu. Mathayo anapoanza kumzungumzia Yesu Kristo, anaanza kwa kumzungumzia tangu alipozaliwa. Uzazi wa nani? Kwa hivyo maana yake Mathayo na Marko na Yohana na Luka wanaposhika kalamu yao kumzungumzia Yesu Kristo, wanaanzia pale ambapo Yesu Kristo amezaliwa na mwanamke. Maana yake hawa watatu, Mathayo, Marko na nani? Na Yohana na Luka. Thank you, Elder. Wewe uko pamoja nami kwa darasa. Mungu akubariki. Hawa watatu wanapoandika wanasema Yesu ni binadamu. Wanataka waseme Yesu ni nani? Ni binadamu. Lakini Yohana anapokuja yeye anakataa hilo wazo. Anasema hivi, Yohana 1:1 anasema namna gani? Hapo mwanzo kulikuwa na nini? Neno. Naye neno alikuwa nani? Naye neno alikuwako. Naye neno, hiyo maneno inachanganya changanya, si ndio? Soma 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani?
Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mungu. Haya, sasa soma 14.
Yohana 14.
1:14 inasema,
Yohana 1:14 nasema,
twende msomaji. Wana hao itaisha ni, na unajua ni mwanajeshi alinipea.
naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
akakaa kwetu.
Maana yake yule neno aliyekuweko mwanzo ambaye ni Mungu alifanyika nini sasa? Mwili, akakaa kwetu. Maana yake Yohana aliposema mwanzo kulikuwako na neno, alimtaja kama nani? Mungu. Kwa hivyo unaona Yohana yeye anapoanza aanzi kwa kutuambia kwamba Mungu alizaliwa ama Yesu Kristo alizaliwa. Kama hawa wengine watatu wanapoanza, yeye anaanza kwa kusema Yesu ni nani sasa? Mungu. Na alikuja kwetu akakaa pamoja nasi, tukaona utukufu kama wa nani? Kama wa mwana. Kitabu cha mwisho ni kitabu kipi? Kama kanisa mko pamoja na mimi, Luke, na ndicho ambacho tunakisoma leo. Luke anaposhika kalamu yake kuandika, anapoishika yeye wazo lake linamwelekeza katika watu ambao walikuwa wamekataliwa katika jamii, watu ambao walikuwa wametengwa katika jamii, watu ambao walikuwa wamedharauliwa katika nini? Jamii. Kwa hivyo kalamu ya Luke inapoanza, yeye anajishughulisha na kuleta Yesu Kristo kama mtu ambaye alishughulika na watu ambao walikataliwa katika jamii. Hata wewe ambaye umeketi pamoja nami hapa, ninajua kwa njia moja ama nyingine umetengwa kifamilia, kwa njia moja nyingine umedharauliwa, na kuletea Yesu Kristo ambaye anashughulika na watu wa aina hiyo. Sasa tuingie katika fungu sasa. Umenishika hiyo foundation? Sasa tuingie katika fungu. Luke, theolojia nyingi zimekuweko kwa kumzungumzia ni nani Luke, lakini naomba nikumletee Luke kwa njia hii. Luke, watu wengi wameargue kwamba alikuwa ni nani? Daktari. Tunashikana na nyinyi vizuri, lakini mimi nakuongezea, na ndio maana nilipo approachiwa in that manner nikaamua nitafute, na nilijua atakuwa hapa lakini ameepa. Luke, wengi wamesema alikuwa ni daktari. Ni kweli kabisa, maana Paulo anasema kwa rafiki yangu na aliye tabibu nani? Mkuu. Are we together? Lakini Luke alikuwa ni mwanajeshi ambaye alikuwa pia ni nani? Ni daktari. Kwa hivyo Luke alipokuwa katika jeshi alikuwa anafanya nini? Udaktari. Are we together? Shika hilo vizuri. Luke alikuwa ni daktari ambaye ni mwanajeshi. Umeshika hiyo vizuri? Sasa Luke alikuwa ni mumataifa. Neno mataifa kwa wewe linaweza likakosa maana, ama niliseme kwa lugha ya Kigiriki, lakini nitatafsiri tu. Mizmor, mtoto haramu. Mtoto haramu ni nani? Ni mmoja aliyezaliwa aidha kati ya wazazi wake mmoja hakuwa nani? Mwisraeli. Are we together? Umenishika vizuri? Aidha baba yake ama mama yake hakuwa nani? Mwisraeli. Kwa hivyo ina maana yake mmoja alikuwa Myahudi, mwingine alikuwa Mataifa. Labda wewe uko sawa na mimi. Are we together? Ama mtu ukisikia umeitwa mataifa ni yule ambaye haukutoka katika makabila ambayo alikuwa wapi? Israeli. Are we together? Kwa hivyo Luke yeye mmoja wa wazazi wake ndiye aliyekuwa Mwisraeli. Umenishika? Mmoja mwenzake hakuwa Mwisraeli. Hatujaambiwa hiyo bado, wale ambao wanafanya research wanaendelea kutafuta. Kama watapata tutafunuliwa hivi karibuni. Lakini sasa shika. Na ndio maana mtoto ambaye ni haramu, Mizmor, ningekuwa na nafasi niwasimulie kisa cha Daudi, ndipo ungeelewa nini maana ya mtoto haramu. Unaposikia Daudi anaandika na kusema jiwe walilolikataa waashi leo limekuwa ni jiwe kuu la wapi? La pembeni. Daudi alikuwa ni mtoto wa mataifa, lakini walimdharau hata katika maisha yake ya utotoni. Walimtenga mbali na watoto wenzake kwa sababu alikuwa ni mtoto wa mataifa. Kwa hivyo wakamweka kando. Lakini Yesu Kristo kwa sababu anajishughulisha na wale ambao wametengwa, akajidhihirisha ndani ya Daudi. Na ndio maana Mungu anamwelekeza nabii nani sasa, kama mnajua? Ni nabii yupi yule ambaye ali anoint Samuel? Nani? Mpaka anasema jibu. Daudi. Samuel.
Anamwelekeza mpaka nyumba ya nani? Ya Yesu. Samueli anapofika pale analetewa yale majamaa mengine mazuri. Anasimama hivi, anaangalia, hili ni lijembe, hili limenona, linaweza likawa mfalme. Roho wa Mungu ananong'oneza kutoka mbinguni, anasema twende mbele tena kidogo. Tena anaambiwa leta mwingine, wa pili analeta. Mbona huyu sasa? Samueli akiangalia hivi anasema hapa sasa Roho wa Mungu atasema ndo huu. Mpaka walipofika mwisho, Samueli akanong'onezewa na sauti kutoka mbinguni, si hao, yupo mmoja ambaye bado hajaletwa hapa. Na ndio maana nawaambia mtu ambaye alikuwa mataifa alidharauliwa. Wakati watoto Yesu anapoambiwa alete watoto wako, alileta wale vijana wengine, hakumleta nani? Daudi. Maana alimconsider huyu kama si mtoto. Unapozaa mtoto wa aina hiyo awe ahesabiwi katika watoto. Ndio maana yeye aliruhusiwa kwenda kufanya namna gani? Kuchunga. Ndipo akaambiwa yuko mmoja mtukutu yuko jangwani, anafanya namna gani? Anachunga. Akaletwa. Kwa hivyo huyo ndiyo ambaye alikuwa Luke. Sasa kisa kinaanza na kusema hivi: alipokuwa akipita Yesu pamoja na wanafunzi wake katikati ya Samaria na Galilaya, kana kwamba kuna kijiji kimoja hapa na hapa. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa anapita hapa katikati. Napenda sana kufanya practical, lakini naona viti zote zimejaa. Sawa. Sasa Yesu Kristo katika enzi hizo kulikuwa na three main provinces. Three main provinces. Kulikuwa na Judea, kulikuwa na Samaria na kulikuwa na Galili. Baadaye kuna jiji lingine lilikuja, another province ikakuwa introduced, ilikuwa inaitwa Dekapoli. Deka maana yake ni 10. Si mnahitaji ile ya pembe 10 inaitwaje? Decagon. Si inaitwa hivyo? Deka maana yake ilikuwa inamaanisha ni 10. Polis maana yake ni vijiji ama miji 10. Na ndio maana hilo neno likaitwa Dekapoli. Another province yenye ilikuwa introduced baadaye, kwa sababu ili contain miji mingapi? 10 ndani yake. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa anashuka kutoka Northern Province kuelekea Yerusalemu. Kwa hivyo alipokuwa anateremka, ni kana kwamba ndani ya mawazo ya Yesu Kristo wazo likamkujia, pita katikati ya Samaria na wapi? Na Galilaya. Sasa tunajiuliza swali, Yesu, ni nini kinakufanya upite katikati ya Samaria na wapi? Na Galilaya? Na mwandishi anaenda zaidi kutuambia hicho kijiji hakina jina, ila wanakitamka akapita katika kijiji kimoja. Shika vizuri. Choristers, msiraju, huwezi jua time nimeropoka na wimbo kutoka hapo, na expect ujue ni namba ngapi uendelee kuimba. Sasa hichi kijiji hakikuitwa jina. Kwa hivyo Yesu Kristo alipokuwa anateremka, naomba niwape huu mfano. Unatoka hapa unaenda Kioto SDA Church. Ipi njia rahisi ya kwenda hadi SDA Kioto? Njia rahisi ni ipi? Si unatoka hapa unaingia hapo Remayen ama hapo kwetu hapo tuko ya church yetu, unavuka na hayo unaenda unaingia Kioto SDA, si ndio? Sasa Yesu Kristo kwa mfano huu, yeye alichukua safari kutoka hapa akaenda mpaka juu Methori. Are we together? Akapanda tena akafika Central. Alipofika Central akaanza kuteremka kwenda chini. Sasa tujiulize swali, Yesu, nini kinakusumbua upite eneo mrefu uache shortcut ndipo uweze kufika Yerusalemu, na uamue kupita katikati ya kijiji ambacho kina jina? Hilo ndo swali mchana wa siku ya leo. Sikiza hapa. Kumbe katikati ya Samaria na Galilaya palikuwa na kijiji kimoja ambacho hakina jina. Kijiji hiki Kilikuwa kina wa contain, kilikuwa kina watu ambao sasa walikuwa wametengwa na jamii, na moja ya hao watu walikuwa ni watu wa ukoma. Watu wa nini? Ukoma. Mtu wa ukoma haukuruhusiwa kukaa na wenzako, ulitakiwa utembee na kengele. Kengele ile bell umeweka hapa, ukitembea inapiga kelele, kisha baadaye wewe mwenyewe tena unaongezewa kazi nyingine zaidi, unatangaza ni najisi, ni najisi, ni najisi, ili kana kwamba yule ambaye anakuja na ana ukoma akisikia sauti kama hiyo anakimbia mbio ili asikukaribie. Maana Wayahudi waliamini hata kivuli cha mtu wa ukoma kikikuguza elder, umepata ukoma, na mtu kama wewe haukutakikana katika nini? Jamii. Kwa hivyo Yesu Kristo, wanafunzi wake wakaanza kuargue na yeye. Yesu, nini kinakufanya utupitishe ruta ambayo ni mrefu? Kwa nini tusipite hapa, tushuke hapo, tuingie Galilaya, tuingie Yerusalemu? Yesu Kristo anawaambia, mimi nimeamua nipite katikati ya Galilaya na Samaria. Kwa nini Yesu Kristo anapita katikati ya Galilaya na Samaria? Hapa kuna watu ambao wametengwa na jamii, na leo wokovu umefika kwao. Kwa hivyo Yesu Kristo anapopita katikati ya Samaria na Galilaya akafika hadi hicho kijiji. Yesu Kristo alipokaribia akawaona wakoma wangapi kanisa?
10.
Wakoma wangapi?
10.
10. Sasa ona hapa. Hapa shika hii context vizuri. Alipowaona wakoma 10, wao walimuona. Umeshika hii? Sasa Yesu Kristo anang'ang'ana awafikie, lakini na wao wanang'ang'ana kufanya namna gani? Kutoroka. Yaani kuna sehemu hapo Biblia imesema wakasimama mbali. Jana usiku nilipokuwa nafanya study mbali, hilo neno lilikuwa linamaanisha 50 steps backward ama mbali, far away from somebody. Sasa hata mimi 50 steps nitakuwa niko wapi? Kama 1 2 3 4 5. Kama 5 niko hapa, maanisha 50 nitakuwa wapi? Nitakuwa huko. Kwa hivyo Yesu Kristo alipokuwa anajaribu kuwakaribia, na wao wanang'ang'ana kufanya namna gani? Kukimbia. Hawa watu wanang'ang'ana kuenda kwa sababu wanajua iwapo watashikwa na the priest, wakuu wa makuhani, kwamba walikaribia hapa na wakapeana ukoma, watafanya namna gani? Watapigwa mawe hadi kufanya namna gani? Kufa. Kwa hivyo Yesu anapokaribia, wao wanaendelea kufanya namna gani? Kutoroka. Right? Wangejua leo ndio ilikuwa siku yao, hawangekimbia. Hawangekimbia. Lakini Yesu na yeye, kwa sababu lengo na madhumuni ya kumleta hapa duniani ni ya kuja kuwakomboa na kuwaweka huru, naye alizidi kuwasongea. Torokeni, lakini na mimi nafanya namna gani? Nakuja. Mpaka kiwango alipofika wakaona huyu mtu hataki kufanya namna gani? Kutuacha. Wakasimama, wakamwambia, soma hapo penye wanaanza.
Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe.
Alipoona aliwaambia, rudi nyuma. Rudi nyuma, enda.
Na alipoingia katika kijiji kimoja,
Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma.
alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali,
Akasimama mbali.
wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakasema, Yesu. Hiyo version, hebu tafuta version nyingine. Nani ako na Biblia nyingine tofauti ya Kiswahili? Yesu, sijapata hiyo neno vizuri. Kuna mwenye yake iko na Bwana mkubwa, Bwana mkubwa. Kuna mwenye ako na verse kama hiyo ya Kiswahili? Tuende tu na hiyo sawa. Twende.
Wakapaza sauti wakisema,
Wakapaza sauti wakasema, Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu,
Achia hapo. Walipoona huyu mtu tunajaribu kutoroka, anatufuata, tunatoroka, anatufuata. Wakapaza sauti wakasema, Yesu, Bwana mkubwa, ufanya namna gani? Uturehemu.
uturehemu.
Shika ili neno Bwana mkubwa. Yohana 8 Soma mstari wa kwanza tupate maana hili neno Bwana mkubwa.
Yohana 1. Yohana 8:1 inasema, walikwenda kila mtu nyumbani kwake,
Moja inasema walikwenda kila mtu nyumbani kwake.
naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mzeituni.
Hebu nitafutie.
8:1.
Uko Yohana? Luke 9. I'm sorry. Luke chapter 8.
Not Yohana,
Luke chapter 8. Penye ulikuwa tu rudi nyuma.
Luka 8:1.
Anza na hapo. Moja.
Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye.
Ikawa baada ya hayo. Tuendelee Elda.
Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo mbaya wa ugonjwa waliponywa, wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7. 3. Na Yohana mkewe Kusa, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila miji wakimjia, alisema kwa mfano.
Acha. Natafuta kisa ambacho Yesu alikuwa chomboni. Kiko? Nisaidieni kanisa. Luke alikuwa chomboni na mawimbi yakaanza kuvuma. Kiko? Nani amekipata? Luke 9 verse Luke 8:24. Tusomee hapo sasa.
Luka 8:24.
24 twende.
Luka 8:24 inasema, wakamwendea wakamwamsha
Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa.
wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa,
Shika hilo jina tena, amelirudia hapo. Bwana mkubwa, Bwana mkubwa.
Bwana mkubwa, tunaangamia.
Wameliita mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Biblia, ngoja Elda nieleze kidogo. Biblia inapokuita jina mara mbili, it means there is a point of emergency. There is a point of what? Emergency. Ibrahimu alipokuwa anaenda kumtoa mwanawe wa kipekee Yesu Kristo, sauti ikasikika ikimwita Abraham, Abraham. Mara ngapi? Mara mbili. Maana yake kuna emergency hapa, usimfanye namna gani? Usimchinje. Angalia nyumba iko nini? Kondoo. Sauli alipokuwa anaenda kuangamiza watu huko, akasikia sauti ikimuita mara ngapi? Mara mbili. Sauli, Sauli. There is a point of emergency hapa. Leo hautaenda kuangamiza nini? Watu. Kwa hivyo hawa wako chomboni, wamekaa pale. Petro alikuwa ni expert wa the sea. Yaani maana yake Petro alikuwa anajua kila kitu kuhusu nini? Bahari. Alikuwa na ujuzi wote wa kuendesha, kama ni mashua, kama ni boat, hizo zote alikuwa na experience ya kufanya namna gani? Ya kufanya hivyo. Lakini hapa Biblia inaandika ikasema mawimbi yakaja na yakazidi. Sasa wakang'ang'ana vile ambavyo wanaweza na ujuzi wao wote. Petro kiongozi wao akajaribu kuleta ujuzi wake, lakini mawimbi yalifanya namna gani? Yalizidi. Hawa watu wakatafuta kila namna, ikashindikana. Walipokuwa wanaendelea kutafuta, wakajiuliza swali, yaani tumeng'ang'ana hii masaa yote Elda, jamaa amelala. Tumeng'ang'ana yote hivi, jamaa amefanya namna gani? Amelala. Ndipo akili ikawajia, huyu mtu ambaye tunaye hapa nyuma tumeona miujiza yake, inabidi tumwamshe aweze kushughulikia hili jambo. Na ndio maana wakamuita in an emergency form kwamba Bwana mkubwa, Bwana mkubwa,
Tunaangamia.
Tunafanya namna gani? Yesu Kristo aliposikia hilo jina Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, na anajua ni ipi maana ya kuitwa mara ngapi? Mara mbili. Akasema watu ni kama ujuzi wao, ngoja hela, ujuzi wao watu umefanya namna gani?
Akaamuka akaukemea upepo.
Umeisha. Akaamuka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, fanya namna gani? Tulia. Bwana mkubwa, Bwana Hili neno Bwana mkubwa lina originate kutoka wapi? Tena shika hii historia vizuri. Mimi niliwaambia sijui kuhubiri, najua kufundisha. Kwa hivyo nakufundisha hili limetoka wapi, linaelekea wapi, mpaka tufike kwenye point. Yerusalemu haukuwa mji mkuu wa Israeli. Mji mkuu wa Israeli ulikuwa unaitwa namna gani? Kama mnajua kanisa, Hebron. Kama hamjui ndio hilo jina. Mji mkuu wa Israeli ulikuwa unaitwa Hebron, pale ambapo Daudi alikuwa. Daudi ametoka vitani, anashuka kwenda wapi? Hebron. Akapita akapata huu mji wa Yerusalemu unapendeza. Akaambia majemedari wake watatu, na watuma mpaka kwenye huo mji wa Yerusalemu, ambieni mfalme anayetawala hapo, nimeutamani, anipe uwe wangu. Yule mfalme alipoambiwa akasema, huu mji tulipewa na mababu zetu, tukakabidhiwa, hatuwezi wapatia. Daudi akakuja akaambiwa. Daudi akasema, huyu mfalme ananijua kweli, mimi ndiye mfalme ambaye vita unishindi. Kwa hivyo kama amekataa kunipea huu mji, ninaenda kuuchukua kivita. Daudi akaambia jeshi lake, jipangeni tukauteke ule mji. Na yule mfalme wa Yerusalemu naye aliposikia akapanga vita naye pia. Akafanya makosa, akaweka makundi matatu mbele ya jeshi lake. Kundi la kwanza akaweka wakoma, kundi la pili akaweka wajane, na kundi la tatu la mwisho akaweka vipofu, ili kwamba Daudi watakapoona hao watu wawahurumie, waachane kuwapiga. Mwanzo alijua vizuri Daudi akiinuka anataka kupigana na wewe, huwezi ukamshinda nini? Vita. Kwa hivyo akawaweka. Na Daudi naye kwa sababu aliasimu kwamba huu mji nitauchukua, akawaambia fagia kila kitu. Majeshi yalipopita yakafagia vipofu, wajane na kina nani sasa? Na wenye ukoma. Hilo likabaki ni deni la kizazi cha Daudi kulipa kwa vizazi vingapi? Vitatu. Na kizazi kimoja kilikuwa kina contain 14 years. 14, how many years? 14. So kama ni vizazi vitatu, ilikuwa waenda how many years? Piga hesabu haraka haraka. Good, thank you. 42 years. Walipe hiyo deni ya vipofu, wajane na kina nani? Na wenye ukoma. Kwa hivyo sasa hapa Yesu alipokaribia hapa na hawa wakamuona, wanajua vizuri historia. Daudi aliangamiza kina nani? Wenye ukoma. Na leo huyu mtu tunamjua anatoka katika ukoo wa Daudi. Kwa hivyo walipomuona wakamwambia, Bwana mkubwa, ufanye namna gani? Utarehemu. Maana yake usituue kama vile Daudi alivyofanya. Yesu mara nyingi katika maisha yetu, Yesu anapojaribu kutukaribia ndipo zaidi tunashindwa kumkaribia hata yeye, tunaendelea kutoroka katika maisha yetu. Ni nini kinakufanya usimkaribie Yesu Kristo anapokuja katika maisha yako? Ni nini kinakufanya usimsongee Yesu Kristo na useme, kwa sababu umejileta Yesu Kristo, natamani nikae pamoja nawe na nikujue? Nataka nimjue Yesu, nataka nimjue Yesu na nizidi
Kufahamu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili.
Pandisha, chukua pale Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Laiti wale wenye ukoma wangejua Yesu Kristo amekuja hapa awaponye na wamsongee Yesu Kristo karibu, wangepata uponyaji.
Wakazidi kukimbia huku wakimwekea lawama, Bwana mkubwa, usifanye namna gani? Uturehemu, maana yake usituangamize. Ni nini kinakufanya umtoroke Yesu Kristo? Je, ni ukoma ambao umekaa katika maisha yako kwa miaka mingi, kana kwamba hata Yesu Kristo anapokuja katika maisha yako unaona huwezi ukapata uponyaji? Elda, ni dhambi gani ambayo imekolea katika maisha yako ambayo inakufanya leo Yesu Kristo akiweza tokea unatoroka? Jiulize swali katika maisha yako. Ipi dhambi hii ambayo Yesu Kristo akitokea leo itakufanya utoroke? Je, ni kuiba zaka na sadaka? Mbona hiyo imekuwa ni ukoma katika maisha yako? Kwa nini Yesu Kristo anapokuja tena usikubali umkaribie upate wokovu? Ni nini hiki? Ni masengenyo yanayokusumbua? Ni uasherati unaokusumbua? Jiulize, ni dhambi gani ambayo imekolea katika maisha yako hata imefika kiwango Yesu anapotokea hutaki kumkaribia, unazidi kutoroka. Lakini sasa hapa ndio inaelekea mwisho. Mimi nimemaliza somo, usikize hapa vizuri. Mwisho kabisa, Yesu Kristo akamwambia, nenda msaidie Elda kwa kuhani mkafanya namna gani?
Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Alipoona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Ikawa walipokuwa wakienda,
Ikawa walipokuwa wakienda walifanya namna gani kanisa?
walitakasika, waliponywa.
Waliponywa. Hapo ni furaha, lakini utaona tena itarudi iwe kilio. Ikawa alipoona, Yesu aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na niliwaambia mshike hilo neno makuhani. Kwa nini hakuambia enendeni mkajionyeshe kwa kuhani? Utaenda usome mambo ya Walawi, Leviticus chapter 13 and 14, yote nasoma. Itakuelezea the procedure ya wewe kama ulikuwa mkoma wa kurudi, kama umepona ukoma wako, kurudi mpaka kijiji chako. Tumeshikana vizuri? Sina muda wa kusoma hiyo yote, lakini naomba nikupe hii. Shika hii, ni fupi kwa sababu ndio maana nimeamua niitumie. Kama ulikuwa mwenye ukoma, ulipopatikana na ukoma walikutenga. Are we together? Lakini sasa imefika sehemu maybe ukoma wako umepona. Shika hapa vizuri. Ilihitajika utoke pale mahali ambapo mmekuwa mmefungiwa uende mpaka hekaluni. Na utakapofika hekaluni usimame mbali hizo 50 steps, uwaongeleshe wale watumishi wa hekalu, uwatume kwa nani? Kwa nabii ama kwa the priest, aende awaambie kwamba umefanya namna gani, umetakasika. Naye nabii alipojulishwa hiyo, alikuja akakukagua. Tumesikizana vizuri? Akasimama hapo nje akakukagua vizuri. Alipomalisha kukukagua, anatangaza hapo kwenye geti la hekalu, amefanya namna gani sasa? Ametakasika. Kisha baadaye anakuchukua. Unajua nyinyi mnaanza kusema hapa quarantine ile tulikuwa tunafungwa corona, eti ilianza juzi, ilianza kitambo. Anakuchukua na kuweka quarantine. Are we together? Unakaa pale siku ngapi? 8. Mwanzo huenda kulikuwa hapa nje zimeisha, lakini ndani hazijafanya namna gani? Na wanangoja. Hiyo baada ya siku 8 ikitokea na ulidanganya, priest aliita watu wakakupiga mawe hadi kufa. Kwa hivyo unawekwa quarantine 8 days. Akisha confirm kwamba hakuna baada ya 8 days, unachukua either kondoo, njiwa ama mbuzi, inatolewa kafara, kisha baadaye anakuchukua mpaka kijiji chenu pahali ulitoka, anatangaza, anasema ametakasika na anaweza akakaa pamoja nanyi. Kwa hivyo sasa Yesu akawaambia, enendeni kwa makuhani. It gets better na inaendelea kuwa interesting alipowaambia hivyo. Wakaenda. Sasa hapa ndipo kizungumkuti.
Walipokuwa wakienda, maana yake Yesu aliwaambia endeni kila mtu kwa kuhani wako ukajionyeshe kwake ili akutangaze umefanya namna gani, umetakasika. Walipokuwa wakienda wakatakasika, si ni kweli? Wakatakasika, shika hilo neno. Lakini mmoja wao akafanya namna gani? Yaani ni kana kwamba tulikuwa tunaenda hivi, huyu alipofika hapa akakumbuka, akapiga U-turn. Akafanya namna gani? Akarudi. Sasa Biblia inakuambia. Unajua nilikuta watu wengi mnasomanga Biblia na ile mawazo finyu. Yaani umeshika hiyo ni gani? For example, nyinyi hiki kisa mnakiapproach in different way, na mimi nikikifikia huwa na approach in different way. Vijana mko hapa katika kanisa, inueni mikono wale ambao hamjaoa, inua mikono. Vijana wale ambao hamjaoa, inua mikono. God is good and all the time. Daudi akamchukua mke wa nani? Wa Uria, sawa? Akalala naye, akazini naye. Si hivyo nyinyi ndio mnasoma hiyo Biblia. Kisha baadaye mnamalizia kumwekea Daudi nini? Makosa. Lakini mimi nikianza soma hilo fungu, ninali approach in a different way. Hata Uria alikuwa na makosa, tena. Alikuwa na nini? Na makosa. Simuniulize makosa gani? Huyu mwanamke anaoga kwenye bafu, si ni kweli? Mfalme ako kwenye dari. Alimuonaje? Maana yake hii bafu haikuwa na mabati. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Ukweli. Na ndio maana Daudi akafanya namna gani? Akamuona. Sasa mimi nasema Uria naye alikuwa na makosa. Makosa gani? Uria, utaoa aje mke mrembo kwa macho ya kibinadamu, umwache aoge kwenye bafu halina mabati? Pia na wewe una makosa. Ndio maana nimesema vijana ambao mko hapa, kama huna hela jamani, nani yule hajaoa? Kama huna hela, my friend, usioe mke ambaye ni mrembo kwa macho ya kibinadamu. Mimi nimemaliza hiyo, nimefunga. Mtanitafuta ni explain baadaye. Turudi hapa. Sasa huyu akarudi. Biblia inakuwekea kitu cha kukusaidia hapo mbele kwa nini alirudi. Inamalizia na kusema naye alikuwa ni Msamaria. Naye alikuwa ni nani? Ni Msamaria. Maana yake hao wengine wote walikuwa ni watu wa hekalu, wangeenda kwa kila mmoja wangeenda kwa wale makuhani na wakapata kutangaza. Lakini huyu Msamaria anajua kwetu Samaria hakuna kuhani. Elda, kwetu Samaria hakuna nani? Kuhani. Akajiuliza swali, sasa mimi nikienda nani atakaye nitangaza kwamba nimefanya namna gani? Nimetakasika. Nani? Hakuna kuhani Samaria. Ndipo mawazo yakamkujia. Yule aliyekuponya huyo ndiye kuhani wako.
Amen.
Yule aliyekuponya huyo ndiye kuhani wako. Na ndipo akageuka akawaacha wengine akawaambia, mimi najua nyinyi mna makuhani, enendeni, lakini mimi sina, ila huyu ambaye ameniponya atakuwa kuhani wangu na atatangaza kwamba nimefanya namna gani? Nimetakasika. Akarudi. Wale wengine tisa waliendelea kuwa walipona ama waligonjeka? Hapo sasa ndio kuna Bible study nyingine. Walipona ama waligonjeka? Ipi? Ipi ni ipi? Wale tisa wenye walienda hawakurudi. Walipona ama hawakupona?
Hawakupona kabisa.
Unajua kuna kupona na kama hujapona hujapona. Si ni ukweli? Kama uko na malaria na imepungua kidogo umepona. Si bado wewe ni mgonjwa? Hawakupona. Ni hivyo tu. Kama hujapona hujapona. Tunafaa tukuone umepona. Unafanya namna gani enda? Uko sawa. Ukibakisha virusi kidogo utuambie eti umepona na bado ziko. Tunafaa tukudunge shindano tena ziendelee kufa. Si ni kweli? Na hilo ndo tatizo wa Adventista tuko nayo. Wewe unapoenda unaona ukipata wito ile siku ya Sabato unaombewa unaambiwa nimepona. Sawa. Na unaachia maisha ya Ukristo hapo. Kumbe virusi bado viko. Niko karibu kumaliza, naona iko na keep time. Mimi ni mzuri sana juu sitaki. Najua mipaka yangu. Sawa madam? Sasa sikiza. Sawa. Aliporudi hawa wakaenda. Akasema Mimi Samaria sina kuhani, wala hata sina sadaka ya kwenda kumpatia huyu kuhani afanye namna gani? Anitangaze kuwa nimetakasika. Nitarudi kwa Yesu Kristo, atakuwa kuhani wangu. Hata kama sina sadaka, sadaka ya kinywa changu itakubalika na imetosha Yesu Kristo kunitangaza. Akarudi. Aliporudi, Yesu akauliza swali. Msomaji wangu twende.
Akaanguka. Okay, kwa 14. Alipowaona akaliwaambia, okay, 15.
15.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona,
Mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, naye alikuwa Msamaria, twende,
alirudi akamshukuru.
Akamshukuru.
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Yesu akajibu akanena, Hawakutakaswa wote 10?
Wale kenda wa wapi?
Wale kenda wa wapi? Good. Haya, kaa huko. Tunakuja tuendelee, si ndio? Kaa pale. Good. Haya, tuendelee.
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Yesu akajibu akanena, Hawakutakaswa wote 10?
Wale kenda wa wapi?
Wale kenda wa wapi?
Je, hawakuonekana warudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Je, Ila tena Yesu anasisitiza, ila mgeni huyu. Ni sawa sawa tena angesema ila Msamaria huyu, maana yake wako wapi wale wengine wa Israeli ambao, ngoja enda, ambao ndio wana hii theolojia kwamba ukishapona unapaswa urudi kwa kuhani akufanya namna gani? Akutangaze. Wao ambao wako na injili wako wapi? Ila mgeni huyu ambaye hana neno lolote ndiye ambaye amechukua hatua ya kurudi na kushukuru. Akamalizia akasema, sasa elda akamwambia,
Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
inuka, enenda zako, Imani yako imekuokoa. Asubuhi nilipokuwa nimekaa pale nilisikia our brother there akiuliza, niambieni majina ya Yesu Kristo. Mkaanza kusema, mimi nilikuwa tu hapo sema, we saidia tu Mungu hapa, Yahweh sijui nani nani nani. Ila nataka niwaambie hivi, acha nilete hii context, natafuta venye mtanielewa vizuri. Acha nianzie hapa. Yesu Mungu alipokuwa anaumba mwanzoni, alichokiumba siku ya kwanza, alipomaliza akasema ni chema, ni chema, akaona ni vyema, si ndio? Ni chema. Siku ya pili akaona ni chema. Siku ya tatu akaona si ni kweli? Lakini kuna sehemu alipofika akasema ni chema sana, ni chema sana. So Yesu akaona, ama Mungu akaona alichokifanya ni chema sana. Na hayo maneno anayasema siku ya ngapi? Ya sita. Ni kweli? Alipomaliza, niulize swali. Ukisema enda kimbia hapo kuje, enda kimbia. Time inaisha, nimebakisha dakika kidogo sana. Niulize swali. Huyu ni Mungu na huyu ni mimi. Sawa? Lakini enda usijiinue, basi Mungu tunakutumia saa hii. Enda ni Mungu na mimi ni mwanadamu. Swali. Nikisema Geoffrey akaona na tuseme Mungu akaona, wote tukiona tutaona sawa? Yeah? Na mnisaidie ndo ni drive hii ya mwisho context vizuri, tuombe. Itakuwa ni sawa? Kwa nini haitakuwa ni sawa? Elda umeanza, wewe nakupenda, mwanafunzi mzuri. Kuona kwa Mungu ni zaidi. Sasa shika hapa. Geoffrey mwanadamu nikisema nimeona ama ni akaona, ni kile ambacho kitakuwa mbele yangu tosha na kuisha. Lakini kwa Mungu neno likitumika akaona, shika hivi, maana yake ni kwamba Yesu aliona. Sawa? Yesu ameona, Yesu anaona, Yesu ataona. Umeshika hiyo? Kwa Yesu atakaposema akaona, ina maana ngapi? 4. Yesu aliona, Yesu ameona, Yesu anaona, Yesu. Umeshika hiyo vizuri? Sasa niulize swali, kama Yesu aliona, ameona, anaona na ataona, Aliona kwamba huyo Adamu mwenye nimemuumba na nimesema ni chema sana atakula tunda. Aliona ama hakuona? Sasa tuanze kudiscuss hapo sasa. Hata wewe sasa umenisaidia. Aliona. Aliona. Kwa nini Yesu aseme ni chema sana ili hali ameona huyo Adamu anaenda kula tunda? Elda, kwa nini aseme hivyo?
Mungu hajawahi pitwa na mpango, kwa hivyo alikuwa na mpango, hata kama atakula still ata.
Shika hapa vizuri. Yesu Kristo aliona Sodoma na Gomora.
Yes.
Aliona. Aliona. Na kwa nini aendelee kusisitiza kwamba ni chema sana? Tena hapa ndiye anaweka mkazo, ni chema sana. Aliona wanaume ambao mko hapo, utamsaliti mke wako kando kando hapo kisirisiri. Aliona ama kuona? Na kwa nini aseme ni chema sana? Lunch time nikirudi Bible study nitai-emphasize kwa nini aliona. Mwisho yote akaunganisha hayo machafu yote ya Adamu kula tunda Sodoma na Gomora, uzinzi ambao unaufanya. Lakini alipotazama aliona msalaba wa Yesu Kristo, ambapo Yesu Kristo siku hiyo ingefika aseme imefanya namna gani? Imetosha na imekwisha. Na ndio maana akasema ni chema. Ndio maana alisema ni chema sana. Adamu alipoumbwa akala tunda. Ni kweli? Mwanzoni walikuwa uchi, hawakuona haya kabla ya kula tunda. Ni kweli? Lakini amekula tunda, amekuwa uchi, si ni kweli? Ameenda tena amechukua matawi amejifunika, si ndio? Mungu akatokea akawauliza, kwa nini mnajificha? Akasema niko uchi. Shika hizi context. Mwanzoni alikuwa uchi lakini hakuona uchi. Saa hizi amekula tunda, anajiona ako uchi, bado amejivika nini? Mavazi. Lakini Mungu anapomuuliza anamwambia niko uchi. Maana yake itakwambia kulikuwa na uchi aina ngapi? Mbili hapa. Uchi ya kwanza physical, ya nje. Uchi wa pili ni gani? Ni ya ndani. Na ndio maana mwanzoni walikuwa uchi, hawakuona haya kwa sababu ndani walikuwa wamevikwa utukufu wa Mungu. Walikuwa wamevalishwa nguo kwenye roho. Hapa sasa wako uchi kwa sababu hata roho imetolewa nini? Nguo. Na ndio maana hata kama amejivika mavazi bado anasema niko uchi. Hapa mwisho inakuja hivi. Ilihitajika uende kwa kuhani utoe zaka na sadaka. Si ndio? Uende ujitangaze, kitendo cha kwanza, ili kwamba nabii akukague. Hiyo ni physical. Aseme kweli amefanya namna gani? Amepona. Umenishika ele? Lakini ili ikamilike walikuwa watoe sadaka ambayo sasa ni mbuzi ama kondoo ama njiwa. Are we together? Ilikamilika kwa vitendo vingapi? Viwili. Kuhani akukague amalize. Akija hapa napo utoe sadaka yako ili kwamba sasa ukubalike kwamba huyu anaweza akarejea. Wale wakaenda. Huyu aliporudi, shika hapa vizuri.